Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na niseme tu kwamba katika mwaka huu baraza limekuwa likichakata au likisimamia udahili wa wanafunzi katika vyuo kwa namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni ile wanafunzi kuapply kwa kupitia mifumo ambayo imewekwa na baraza, ambayo ni kwa ajili ya wanafunzi wa kozi za afya pamoja na walimu. Na mwaka huu jumla wa wanafunzi au applicants 44,226 wamedahiliwa katika vyuo mbalimbali katika programu za elimu pamoja na za afya. Lakini pia kuna wanafunzi wale ambao wana apply moja kwa moja kwenye vyuo. Hawa jumla yao tulikuwa na maombi karibia 81,800 na 81,832, na waliokuwa na sifa walikuwa ni 69,990, na ambao walikuwa hawana sifa walikuwa 11,842. Kwa hivyo ukijumlisha wale waliokuwa na sifa ambao wataenda kwenye vyuo pamoja na wale ambao walidahiliwa online moja kwa moja kwa kupitia mifumo ya baraza, unapata kwamba ni namba karibia 100,000 wanafunzi sasa hivi wameshapata nafasi ya kusoma kwenye vyuo mbalimbali. Lakini pia mchakato wa udahili bado unaendelea kufanya verification, bado tumeextend tena window mpaka tarehe 15. Kwa hivyo wanafunzi bado wanaendelea kudahili ku apply kwenye vyuo mbalimbali kwa wale ambao hawakupata nafasi. Kwa hivyo tutatoa taarifa baada ya mchakato huu kuisha ili tujue wanafunzi wangapi wamedahiliwa kwenye program zipi. Mheshimiwa, naomba niseme kwamba tumekuwa
Kwani nyinyi mnafanya central admission?
central admission tunafanya kwa program za afya na program za ualimu,
Lakini nyingine ni kwenye vyuo.
lakini wengine wana apply moja kwa moja kwenye
Public institutions.
kwa public institution. Kwa hivyo
Mnafanya central admission kwa public institution? Hebu elezea vizuri.
Naomba nikusaidie kidogo.
Mm.
Mheshimiwa Naibu Waziri, utakumbuka serikali ilielekeza kwamba usajili, udahili ufanyike vyuoni, lakini Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa vyuo vyake vya ualimu ambavyo ni 35 na Wizara ya Afya kwa vyuo vyake vya serikali iliandikia baraza ikiomba kwamba turatibu udahili wa wanafunzi kwenye vyuo hivyo, kwa sababu kwenye vyuo hivyo hawajawa na systems za ku manage udahili.
Ndio. Sawa, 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 sawa.
Kwa hiyo ni kitu cha muda, wakishajenga mifumo yao basi itarudi tena kule.
Sawa, sawa. Sawa.
Ndiyo hapa najaribu kueleza. Nashukuru.
Sawa, sawa. Endelea.
Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto zilizopo ni kwamba katika vyuo vya afya ambao tumepata applicants wengi sana ambao hawakupata nafasi ya kudahiliwa kwenye hivyo vyuo. Lakini pia tulikuwa na changamoto kidogo za wanafunzi ambao walikosa nafasi kwenye vyuo vya walimu, lakini baada ya kufungua vyuo ikaonekana kuwa kuna nafasi ambazo wanafunzi bado wanaweza kuendelea kupata nafasi hizo. Vinginevyo tunaendelea na mchakato wa udahili kwenye vyuo vingine ambavyo sio vya afya na ualimu, na tunaamini kwamba wanafunzi wengi zaidi wataendelea kupata nafasi kwa sababu pia tume extend admission window kwa ajili ya wale ambao hawakupata nafasi kudahiliwa. Naomba niishie hapo, Naibu Waziri. Kwa mwaka huu tumepata applicants zaidi ya 55,000 na AVN zilizotolewa, zile namba zilizotolewa ni 45,933. Na changamoto zilizopo ni kwamba vyuo havileti matokeo ya wanafunzi on time. Kwa hivyo mwanafunzi anaweza kawa amekuja huku kutafuta AVN, kwa sababu AVN anaweza ka apply Popote alipo na akapata. Lakini sasa asipopata analazimika kuja huku ili kufuatilia kama kuna changamoto gani. Na changamoto kubwa ni kwamba vyuo havisubmit matokeo on time ili mwanafunzi aweze kuapply au afanyiwe verification kwenye mfumo ili aweze kupata hiyo namba ambayo inamwezesha kuapply vyuo vikuu ambavyo anavihitaji. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine ni kwamba unakuta kuna wanafunzi wengine hawajui namna kufanya application. Wakija hapa matatizo ni madogo tu, huenda anakuwa amesahau namba yake ya kuingilia kwenye mfumo au password, au amesahau kitu kingine. Akija hapa anaweza kuwa yuko huko akawa anahangaika kwamba kwa nini sipati AVN, kwa nini sipati hiki, lakini tatizo linakuwa ni dogo, na akija hapa tunakuwa tunamsaidia kupata hizo namba. Lakini pia vyuo ambavyo havisubmit matokeo tumeendelea, kwa mfano kwa kipindi hiki ambacho ni cha udahili wa wanafunzi wa vyuo vikuu, tumesaidia sana, tumehangaika sana na vyuo kuhakikisha kwamba wana submit matokeo on time. Lakini pia vile ambavyo vilikuwa havijasubmit na wanafunzi wako hapa, tulikuwa tunavipigia simu, tunaviandikia barua ili kuweza kusubmit matokeo. Na nikuhakikishie tu kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tumefanya kazi kubwa sana kipindi hiki cha admission ya wanafunzi wanaoenda vyuo vikuu kwa kulala, kwa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi usiku na mchana ili wanafunzi waweze kupata hizi namba. Na nikwambie tu kwamba baadhi ya kuna vyuo vichache tu ambavyo vimebaki ambavyo bado kuna changamoto ya wanafunzi kupata hizo namba kwa sababu matokeo ya mitihani haijafika. Kulikuwa na rundo la matokeo ambayo yalikuwa halijawa submitted kwenye mifumo, lakini vyuo vimeendelea kusubmit na tumeendelea kufanya verification na wanafunzi na kupata AVN number.
Mwingine sasa unaongea kama mwanasiasa. Wewe si ndio inatakiwa regulate kuhakikisha kwamba matokeo yanatoka kwa wakati, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuzungumza tu kusema oh, tunaendelea kuifuatilia. Usiongee kama mwanasiasa, wewe ni mtendaji tena nimeona ni kiwango cha PhD. Issue hapa ni nini? Mimi nikuulize maswali mawili. Nani ana jukumu la kuhakikisha kwamba vyuo vina submit matokeo kwa wakati?
Ni jukumu la baraza kuhakikisha kwamba vyuo vina submit matokeo kwa wakati.
Sawa, si ndio?
Ndio.
Mimi vile vyuo mimi si vile vingi mimi sivisimamii, mimi nasimamia baraza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama matokeo yakichelewa, mimi namkamata regulator yule ambaye ndio mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba matokeo yanakuja kwa wakati. Kwa hiyo hiyo sababu ya kusema kwamba unajua vyuo ndio vinachelewesha, hiyo kwangu mimi sio sababu. Nyie mna taratibu zenu, mna kanuni, mna sheria. Sawa? Chuo chochote ambacho hakicomply na regulations unakichukulia hatua. Kama hatua zilizopo hazitoshi, ongeza ziwe kali zaidi, kwa sababu haiwezekani chuo kikachelewesha matokeo ya mwanafunzi alafu mwanafunzi akakosa AVN kwa wakati, kwa hiyo anashindwa kujiunga na chuo kikuu, alafu anakaa mwaka mzima, unamharibia safari yake ya masomo. Watu wanakuwa na malengo, wanakuwa na mipango.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima baraza wahakikishe kwamba vyuo vyote vina comply na regulations. Wekeni kuweni na almanac ambayo inafahamika kwamba ifikapo tarehe fulani vyuo vyote lazima viwe vimeleta matokeo ya wanafunzi wao ili tuweze kutayarisha AVN. Unaposema sasa hivi kuna baadhi ya vyuo mnavichukulia hatua gani? Kwa sababu haitakiwi wabembeleze. Wewe ni regulator. Wewe si ndio msimamizi? Baraza kazi yake ni kusimamia. Sawa, wewe unatumia, una sheria. Shusha rungu kama unaona mtu hataki kucomply. Ukianza kusema kubembeleza, jamani leteni, unawapigia simu, fanya basi jamani lete leo kabla saa 5. Sasa sio kazi ya baraza hiyo. Baraza linatakiwa liseme tumetoa ratiba, tunakubaliana wote kwa mwaka mzima, inafahamika hiyo ndio ratiba yetu kama wanavyofanya TCU. Usipoweza kucomply, tunarudi kwenye regulations zetu, tunakuchukulia hatua. Hapo ndio mnatakiwa mfanye kazi. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, nimesikia ukizungumza kwamba wanafunzi wengi hawaelewi namna ya Kuingia kwenye mifumo wanakosea password. Mimi nikisikia kwamba kuna jambo ambalo halieleweki, mimi namlaumu yule mwenye jukumu la kutoa elimu. Ni sawa na wanapoenda shuleni kwa kuta wanafunzi hawajui kusoma, alafu kaanza kuwalaumu wanafunzi, wasema hawa vichwa maji hawaelewi. Mimi nitamlaumu mwalimu. Wewe ndio inatakiwa utoe information ya kutosha ili watu waweze kufahamu namna ya kutumia ile mifumo. Toa knowledge, nenda public, ongea, sawa, weka kwenye website, tumia njia yoyote, toa elimu, kwa sababu unaporahisisha ule mfumo kufanya kazi, inakurahisishia wewe kazi. Kama wanafunzi wenyewe, kwa mtu lazima asafiri kutoka sijui Lindi aje Dar es Salaam, au hata kwenye ofisi zetu za kanda akaombe msaada wa namna ya kuapply AVN number. Ilitakiwa waweze wenyewe. Siku hizi tumeendelea, teknolojia ya habari na mawasiliano iko kila mahali. Watu wanaweza kutumia simu za kawaida hata kijijini. Sio lazima, kuna vitu vingine ambavyo hauhitaji mtu aje akusumbue. Mtu aje amfuate katibu mtendaji, amwambie namna ya kuweka password. Hapana. Umeelewa? Naona unataka ku
Mheshimiwa Naibu Waziri ni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.